Tujaimba tu, ila tunamwambia shetani kwa yale yote ambayo ameyafanya juu ya maisha yako. Shetani sio mwanzo wa maisha yako na shetani sio mwisho wa safari yako ya imani. Kama upo mbele za Yesu, Yesu ni yawe, Yesu ndio mwisho. Nasema unaenda kumaliza vizuri katika jina la Bwana. Hii safari hautaimaliza kwa huzuni, utaimaliza kwa furaha katika jina la Bwana. Kama umekuja kwa semina, sema amen. Kwa maana siku moja Mungu alimwambia mtumishi au watumishi wa Mungu, akawaambia ninaenda kumuinua nabii katikati yenu. Sasa karibisha huyu rafiki yako, mwambie karibu kwenye semina. Mwambie lakini hapa, mwambie kwenye semina hii hatukaribishi wakina Yona. Tumeshawachoka katika jina la Yesu. Kama umeshachoka Yona kama mimi, hebu nipungie hivi katika jina la Bwana. Unajua tulianza na mstari au na kitabu kichwa chetu cha mahubiri ni kizuri sana, lakini Mungu alitutoa kwa ule mstari wa Luka 5 mstari wa 4, kwa maana hapo ndio tutahubiri hapo, lakini Mungu akaleta hiki kitabu cha Yona ili afungue kanisa mjue kwamba Yona kama yupo kwenye chombo, hata kama unaomba, hata kama unahubiri, hata kama unafunga, lakini kama Yona yupo kwenye chombo chako, msukosuko hautaisha. Nasema umaskini hauwezi kuisha hadi uchukua hatua, umkamate Yona, umuondoe, umtoe kwenye chombo chako. Hapo ndio utatulia katika jina la Bwana. Hapo biashara ndio itatulia katika Bwana. Somebody shout hallelujah. Sijaelewa hiyo Kiswahili kimeeleweka au la. Sema amina kama umenielewa. Kama umenielewa Kiswahili kisema amen. Sasa Biblia mwanangu, soma mstari wa 2 pale kabla sijasoma mistari ya leo. Pale kwenye Yona, kitabu cha Yona mlango wa kwanza tunasoma mstari wa 12. Basi wakamwambia, tukutende nini ili bahari iweze kutulia?
Tukutende nini ili bahari itulie? Kwa maana bahari ilikuwa inazidi kuchafuka.
Kwa maana bahari ilikuwa inazidi. Na nyinyi ambao mmekuja mahali hapa, unaomba, unafunga, lakini shida zinaongezeka, hauone majibu. Ninakwambia hivi leo, chochote kilipokuletea hiyo hali, tunaenda kujiuliza, wewe umasikini tukutendee nini? Mstari wa 15 Biblia inasema usiguse kwa huyu aliyotiwa mafuta, maana na wao walikuwa wanaogopa, lakini akasema munikamate. Mfanye nini? Ona yule mwingine ananiangalia, leo ni kukamata Yona. Kama upo tayari una hasira kama mimi, sema amina mbili kubwa katika jina la Bwana. Mwambie jirani yako, Yona hatafuti urafiki. Mwambie Yona anataka kuone siku zote unalia, unapoteza, ila leo ninakusihi mbele za Mungu. Mungu ambaye amekuleta mahali hapa, amekuleta kukufungua. Yona utamtafuta kwenye chombo chako, hautamuona tena katika jina la Yesu. Huyu ajielewa. Wewe ambao umesema amina, pokea katika jina la Yesu. Nasema wewe ambao umesema pokea mafuta ya kumuondoa Yona katika jina la Bwana. Na kuongezea tena mafuta ya bilionea, pokea. Uwe msaada mkubwa, sema amen. Uliza huyo jirani yako, Yona utamfanyia nini leo? Sasa leo wale hawapo, wewe ndio upo, si ndio? Leo Sala wewe ndio upo, wewe Jeni ndio upo, mimi Charles ndio nipo, Joshua ndio yupo. Sasa lile lile wale walilolifanya na sisi ndio tunafanya leo. Tunamuuliza Yona, tukufanyie nini? Yona anasema munikamate. Soma mwanangu sasa.
Basi bahari itatulia, kwa maana najua Ya kuwa ni kwa ajili yangu tufani hii imewapata.
Unaona, anajua kuona tatizo ambalo limefungwa familia sio rahisi. Sio rahisi. Yona alipoingia kwenye chombo akajificha na akajilaza kwa ndani. Kulikutokea mtu mmoja ambao ni mtaalamu wa kile chombo, akasema, lakini tumekuwa na waabiria wengi hapa. Kunaye abiria, yeye sio mfanyakazi, ameingia kwenye chombo hiki, lakini mbona simuone kwa wafanyabiashara? Wafanyabiashara ndio wanapoteza kila kitu hali hapa. Yeye hajaingia na mzigo wowote kwenye chombo. Hao wanapoteza, wana maisha yao, yeye yupo wapi? Yeye akatafuta. Alipofika pale akamuuliza, wewe kweli chombo kinayumba, unapataje usingizi? Kama sisi tunateseka, kweli unapata usingizi? Mali zetu tumepoteza, unapataje usingizi wewe? Ndiye akaanza kumuuliza, kwanza wewe ni kabila gani? Nchi yako ni nchi gani? Na unatokea wapi? Sasa hapa Yona anasema, munikamate. Mkitaka biashara ikae vizuri, ukitaka kanisa lake ikae vizuri, ukitaka kwaya ikae vizuri, ukitaka kipato chako kikae vizuri, ukitaka familia yake ikae vizuri, ukitaka watoto wako wakae vizuri, nasema leo hatutamhurumia Yona, tunamkamata mzima mzima katika jina la Bwana, na hakuna huruma leo. Kazi yetu tunamkamata Yona, tunamtupa wapi?